Al-arnab katika wanyama ambayo imethubutu katika nas kuwa ni halali kula sungura. Sungura ni halali. Yajuzu akluha li hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, yajuzu kumla sungura kwa hadithi Anas radhiyallahu anhu sema anfajna arnaban wa nahnu bimarri adh-dhahran. Anfajna ay hayyajnaha wa atharnaha hatta kharajat min juhriha, yani yule sungura alikuwa amejificha katika tundu lake, wakawa ni kama wamchokonoa yule sungura mpaka akatoka. Akitoka masahaba wakaanza kumfukuza. Anas akawa ndiyo mdogo wao kiumri, na siku zote mtoto mdogo ni mwepesi. Akakimbia akamshika akamletea Abu Talha. Qala fa akhadtuha faji'tu biha ila Abi Talha, kamchukua ile sungura nikaja naye kwa Abu Talha. Abu Talha alikuwa amemuoa mama yake Anas radhiallahu anhu arda. Leo asema ni baba wa kambo, sio? Naam. Fadhabahaha fab'atha biwarikaiha au qala bifakhidhaiha, akamchinja kisha akampelekea Mtume salama kiuno au mapaja yale ya yule sungura. Warik ni hip, kiuno, na fakhidh ni paja, Kiingereza usema thigh. Abu Talha akampelekea Mtume sallam, faqabilaha, Mtume sallam akakubali ile zawadi. Na haiwezekani kukubali zawadi ya kitu ambacho ni haramu kula. Alikubali kwa sababu ni halali. Na wako katika watu washangaa, sungura haiwezekani kwa halali vipi? Kama paka yule. Halali na haramu haitegemei fikra yako wewe na yangu. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wala taqulu bima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru Allah alkadhib. Usiseme kitu halali haram si kazi yako, lazima uegemeze katika dalili ya Qur'an na Sunna. Useme halali ama ni haram.